Mambo 10 katika saikolojia ambayo yatakusaidia katika maisha. Silence is more powerful than proving your point. Ukiwa mkimya itakusaidia sana kuliko vile unavyotamani kujielezea kwa watu. When trust is broken, sorry means nothing. Pale utakapokuwa huaminiwi tena, samahani yako haitakuwa na maana tena katika maisha. Control your emotions, learn to react less. Kitu kidogo tu umepanic, haitakusaidia katika maisha. When you're honest, you lose people who deserve you. Pale utakapokuanza kuwa mkweli, utakuwa unawapoteza wale watu ambao katika maisha yako hawakutakiwa kuwa. Small circle, private life, clear mind, happy heart. Kuwa na marafiki au watu wachache wanaokuzunguka na kujua maisha yako, lakini pia maisha yako yasijulikane na watu wengi sana. Pia ukiwa na moyo ambao una furaha muda wote itakusaidia sana. Never go back to someone who already broke you. Mtu amekuumiza, then baada ya muda anarudi, nisamehe, usiende hapo. Stop overthinking. You can't control everything. Just let it be. Unaanza kufikiria kwa nini hichi kilitokea, kwa nini kile kilitokea. Achana na hizo mambo. Never go for revenge. Let them realize walipokosea. Usianze mambo ya kulipa visasi. Let karma work. Choose people who choose you. Wachague wale ambao unahisi kabisa mnaendana. People come and people go. That's life. Acha anayekuja aje, acha anayeenda aende. Unaweza ukawa unamfikiria yule ambaye aliondoka kwa muda mrefu sana, kumbe unasahau hawa ambao wanakupenda na wapo kwa ajili yako na wapo hapo, ila wewe huwaoni.